This service to give glory to your name, forgive our sins. In Jesus' wonderful name we pray. Amen.
Kwa unyenyekevu mkubwa tutatulia hapo tuliposimama, tuinamishe vichwa tupate kuomba. Takatifu, takatifu, mtakatifu Mungu wetu muumbaji na mkombozi wetu, jina lako na litukuzwe. Tunakushukuru sana kwa wema wako, umekuwa pamoja nasi tangu mianzo ya mikutano hii, na kwa neema yako umetujalia uzima hadi siku ya leo. Tunalisifu jina lako Baba. Ni katika juma hili umetujalia afya katika maeneo mbalimbali, lakini kwa upendo wako mkuu umetukusanya katika viwanja hivi kwa ulinzi mkuu. Jina lako na litukuzwe sana. Tunakuja chini ya miguu yako Mungu wetu muumbaji, tukikiri kuanguka katika dhambi, tukiwa na udhaifu, na tunakuja kwako tukiomba rehema zako na neema yako itufunike na kutupatia msamaha katika ibada hii ya leo, ili kwamba kusudi la ibada hii lile ambalo limekusudiwa katika kiti chako cha enzi likapate kibali na likafanye kazi katika maisha yetu. Baba, katika wasaa huu tunamleta mhutubu mikononi mwako, ujumbe ambao umemwekea tangu mianzo ya juma hii, majuma haya, lakini ule uliokusudia kwa ajili ya siku ya leo, Roho wako Mtakatifu akamguse, Na ukatoke moja kwa moja katika kiti chako cha enzi na ukafike katika mioyo yetu kwa maandalizi ya ujio wako mara ya pili. Lakini kwa wasaa huu, ikiwa yuko mtu anaumwa na kwa namna moja hatapata amani kusikia ujumbe huu kwa sababu ya ugonjwa huo, Roho wako mwema akampatie tumaini na uponyaji ili ujumbe wako ukafike kama ulivyokusudiwa. Tunaomba kwa ajili ya eneo hili na wote wanaosikia katika eneo hili, viongozi wa serikali na viongozi katika maeneo mbalimbali na familia. Wewe uliye Mungu mtawala, kwa kuwa umetupatia Sabato hii ikidhihirisha kwamba umetuumba, ruhusu uumbaji wako ufanyike katika kila mmoja, ikiwa ni katika kazi zake za utumishi akafanye vyema, ikiwa ni katika uongozi wake katika serikali akafanye vyema. Bariki sasa mkutano huu na kila lililohitaji la watoto wako tuliokuja mbele zako leo, kwa namna pekee ukatutimizie sawa na mapenzi yako. Tunajiachia kwako sasa, tukiamini wewe ndio mtawala, katika jina la Yesu Kristo, amen.
They gave their heart to the Lord and to us too,
Na kwetu pia, kwa mapenzi ya Mungu.
for the desire or the love, the will of God.
Hii ni Wakorintho wa pili 8 fungu la 5.
8 verse 5, 2 Corinthians.
Somo linasema
The sermon says,
maisha yaliyotumika kama kazi ya Mungu.
the life that was devoted as the Lord's work.
Mishonari fulani aliwapa changamoto
A certain missionary gave a challenge to the church members,
washiriki wa kanisa lake,
the church member of his local church,
kutoa sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu.
to give the offering for the work of the Lord.
Muda mfupi baadaye,
Few days later,
alipotembelea mojawapo ya familia maskini zaidi kanisani,
when he visited one of the poor family in the church,
hakuamini macho yake.
he couldn't believe his eyes.
Alipokaribia nyumba,
When he came across the house,
aligundua kwamba mtoto mkubwa wa kiume katika familia hiyo
he discovered that the eldest son in that family
alikuwa akivuta jembe la plau
was using a cow that for farming.
badala ya ng'ombe.
Oh, was using a really the instrument we used to farm instead of using a cow to.
Ng'ombe pekee waliokuwa naye
The only cow they had in their family, they had sold it
katika familia hiyo walimuuza kwa ajili ya sadaka.
for giving the offering to the Lord.
Ng'ombe yuko wapi? Mishonari aliuliza.
And a missionary questioned, where is the cow?
Akajibu,
And he answered,
tumeuza kwa ajili ya mahali papya kwa ajili ya ibada ya Mungu.
we have sold a cow for buying a new place for worshiping God.
Mishonari alishindwa kuyazuia machozi yake alipofahamu ukubwa wa sadaka iliyotolewa na familia hiyo.
A missionary could not control himself and he ended crying.
Katika Wakorintho wa pili 8,
In 2 Corinthians chapter 8,
Paulo anatoa mfano wa kanisa la Makedonia
Paul gives an example of Macedonia church
ili kufundisha kanuni ya uaminifu wa kweli.
so as to teach the true faithfulness to the Lord.
Wakristo wa Makedonia waliishi katika umaskini wa kupindukia
Macedonia Christians lived in a very poor life.
na walikabiliwa na mateso kwa ajili ya kumwamini Bwana Yesu.
They encountered his sufferings and persecution because of trust in the Lord.
Wengi chini ya hali kama hiyo wangefanya kazi
Many, many in that condition could do the work
katika hali ya kujilinda,
in a very difficult moment,
lakini sio wa Makedonia.
but not Macedonians.
Uaminifu wa Makedonia
The faithfulness of Macedonia
unafundisha kanuni zifuatazo.
teaches the following lessons.
Kupungukiwa mahitaji ya kitambo hakumaanishi kupungukiwa kiroho.
Lacking some basic needs does not mean to lack in faith.
Mfano wa Makedonia kwa ufasaha unafundisha somo la thamani kwa wale walio katika kanisa
An example that we get from Macedonia gives us a good lesson for a church.
walioitwa kutumikia Bwana katika hali ya umaskini.
Those who are called to serve the Lord while they are poor,
Tunaangalia hali zetu na kujiuliza,
we normally check our life, ability, and question ourselves.
je, tunaweza kumpa nini Bwana tukiwa maskini sana?
What are we going to give the Lord while we are poor like this?
Kwa jinsi tulivyo maskini, je, bado tunaweza kutoa kitu kwa Bwana?
As poor we are, can we offer anything to the Lord?
Huenda baadhi ya watu wengi wanapitia majaribu na changamoto za kifedha,
Some people might be passing through temptations of lacking money,
lakini kielelezo chenye nguvu cha Makedonia kinanyamazisha visingizio vyetu
but a powerful example from Macedonia should calm down our simple reasons.
hadi tunalazimika kukiri kwamba ni ubinafsi wetu na namna ya kujilinda ndivyo vinazuia kutoa kwa ukarimu
And you have to agree that it's because of selfishness that causes us not to give the Lord for God's work.
kwa ajili ya kazi ya Mungu. Walielewa karama kuu ya Mungu, walielewa karama kuu ya neema ya Mungu.
They understood the very big gift of God's grace of nature.
Kwa asili sisi ni wabinafsi na hatuna uwezo wa kutoa kwa ukarimu.
We are selfish, we cannot give heartedly.
Ili kutoa kwa uhuru kwa kazi ya Mungu,
For us to give heartedly,
lazima tupate neema ya Mungu katika Kristo Yesu.
we need God's grace in Jesus Christ.
Uelewa wa kafara yake msalabani kwa ajili yetu
Understanding his sacrifice on the cross for us
utagusa mioyo isiyoonekana na kuyeyusha ubinafsi unaokaa ndani yetu.
may touch our hearts and diminish the selfishness that lives in us.
Wito.
The call.
Siri ya utoaji wa kweli inapatikana katika kujitoa wenyewe kwa Mungu.
The only secret of giving is surrendering and devoting ourselves to the Lord truly.
Kristo anapomiliki mioyo yetu,
When Christ possesses our hearts,
yeye pia anamiliki pochi na mikoba yetu.
he also possesses our pouch.
Tuna mifano mizuri ya kufuata.
We have good examples to follow.
Kwa hivyo tunahitaji kufanya ili kwenda katika uwepo wa Mungu,
And so we need to do that, that we may go in the presence of the Lord.
naye atatupa nguvu na uwezo wa kufanya
And he shall give us power and ability to do
kile ambacho kinapaswa kifanyike.
the very thing that is needed to be done.
Tuombe kwa ajili ya sadaka.
Let's pray.
Baba mwema na Mungu Mwenyezi,
Our dear loving Father in heaven,
tunajikabidhi kwako sasa. Tumekuja kukuabudu,
we commit ourselves in our hands coming to worship you.
tumekuja na sadaka na zaka.
We have come with the tithe and offering.
Bariki na ukapokee, nasi tuliokuja ukatubariki,
Bless and accept. And those of us who have come, please bless us, that we may fit for the worship.
tukafae kwa ibada ya leo. Katika jina la Yesu tunaomba,
In Jesus Christ's name we pray.
amina.
Amen.
Morombo pale.
Ni nani huyu aliyegawanya bahari, Israeli wakavuka, Farao na jeshi lake wakafa maji? Najiuliza maswali. Aliyemfufua Lazaro kaburini baada ya siku 4, akiwa humo kafufuliwa. Najiuliza maswali. Ni nani huyu aliyegawanya bahari, Israeli wakavuka, Farao na jeshi lake wakafa maji? Najiuliza maswali. Aliyemfufua Lazaro kaburini baada ya siku 4, akiwa humo kafufuliwa. Najiuliza maswali. Ni Yesu, chimbuko kabila la Yuda. Ni Yesu, chimbuko kabila la Yuda. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sitaogopa wala sitayumbishwa. Danieli humo akawa salama. Najiuliza maswali. Aliyelifungua lile gereza, Paulo na Sila wakatoka humo makano ya simba, simba wakali. Danieli humo akawa salama. Najiuliza maswali. Aliyelifungua lile gereza, chimbuko kabila la Yuda. Ni Yesu, chimbuko kabila la Yuda.
Yote katika yeye anitiaye nguvu, sitaogopa wala sitayumbishwa, nasonga mbele tena kwa ujasiri, nitashinda vita, kwani Yesu yuko mbele yangu, jemedari wa vita.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Sitaogopa wala sitayumbishwa, nasonga mbele tena kwa ujasiri, nitashinda vita, kwani Yesu yuko mbele yangu, jemedari wa vita.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Sitaogopa wala sitayumbishwa, nasonga mbele tena kwa ujasiri, nitashinda vita, kwani Yesu yuko mbele yangu, jemedari wa vita. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, sitaogopa wala sitayumbishwa, nasonga mbele tena kwa ujasiri, nitashinda vita, kwani Yesu yuko mbele yangu, jemedari wa vita.
Wakati kwaya ikiwa inaimba ubeti mmoja na chorus, kwa sababu tuko nje ya wakati. Nitaomba pia wale watakaokuja kwa ajili ya ibada kuu kwa wimbo ule mkuu nao pia kwa kumpendeza Bwana watafanya vivyo. Tunafanya hivyo kwa sababu ya muda, tutatakiwa kuwa na ubatizo saa 7 kamili. Kwa hivyo ninaomba tuvumiliane kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo chorus moja, ubeti mmoja na chorus, alafu na wale watakaokuja pia watafanya vivyo hivyo. Bwana awabariki.
Sana. Basi na mimi nimesema opposite. Na mimi nimesema opposite.
Haikuwa rahisi kufika hapa, bali ni kwa uweza wa Mungu. Tunaimba tena tunasifu, hakika Mungu wetu ni mkuu. Haikuwa rahisi kufika hapa, bali ni kwa uweza wa Mungu. Tunaimba tena tunasifu, hakika Mungu wetu ni mkuu. Hata uhai umetupa, pia afya ni neema. Tunaimba twalitukuza jina lako e Mwokozi. Hata uhai umetupa, pia afya ni neema. Tunaimba twalitukuza jina lako e Mwokozi. Wengine wagonjwa tena mahututi, lakini bado sisi tupo salama. Kwa pendo lako
Kutoka kama ulivyokuja.
Do not agree to departure as you came.
Katika mkutano huu tukiwa katika siku ya mwisho,
In this meeting, this last day,
kubali Bwana aguse tena moyo wako.
open your heart that the Lord may touch your heart.
Na kwa sababu tumekuja hapa, imani yangu ni kwamba tunafanya tukio la kihistoria tena,
And because you have come here, my great faith is that we are doing a historical event.
na Bwana atatukuzwa. Haleluya!
And the God is going to be praised. Hallelujah.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Usitakiwe kusema amina kwa sababu hutaisema tena siku kama ya leo.
Don't wonder to hesitate saying amen because you won't speak it anymore.
Utaisema kwa siku nyingine, lakini sio leo tena.
You will make it, but not today.
Kwa hiyo usihofu kuitoa, na itoe ukiwa unamtukuza Bwana.
So don't fear to make it, and make it while praising the Lord.
Kwa kufanya utambulisho mfupi kwa Sabato ya leo,
As for introduction today,
binafsi nianze kwanza kuwashukuru washiriki wote wa mtaa wa Kwa Mrombo.
personally allow me to thank the Kwa Morombo district members.
Mmejitolea sana,
You have volunteered indeed.
mmefanya kwa ajili ya Bwana.
You have done for the Lord.
Na mimi niseme kwamba jambo hili mlilolifanya halitaenda bure.
And I'm saying what you have done will not go in vain.
Watu wa Mungu ukiwaambia halitaenda bure tena wanashindwa kusema amina.
When you tell the people to a good thing, they won't say amen.
Na unajiuliza kwamba mpo na bumbuazi gani?
And I'm amazed. What makes you amazed?
Kama ulikuja leo kuiona ile, basi leo haijavaliwa.
If you had come to see something, it is not one today.
Kwa hivyo nikualike kwamba jiandae kwa ibada. Haleluya.
I welcome you to get prepared for the worship.
Yes, niwashukuru sana kwa namna ambavyo mmejitolea kwa hali na mali
Hallelujah. I keep on thanking you for how you devoted yourself with everything
na namna ambavyo mmefanya yote yakaenda.
and you have made everything run properly.
Kile ambacho mmetoa Bwana azidi kuwabariki.
Whatever you give me, the Lord bless you indeed.
Lakini pia niseme kwamba ninashukuru wageni wote ambao wametufikia. Kabla ya wageni kuonyesha uwepo wao, basi nione washiriki wote wa Kwa Mrombo mkiwa mmeketi tu mkifanya mkono namna hii.
I want to thank the visitors and I want to see the hands of Kwa Morombo members.
Okay, fine, kwa sababu nimeona mikono mingine haijainuka, bila shaka kuna wageni.
Because I've not seen some hands and I'm sure they are foreigners and visitors here.
Wageni wote ambao wametufikia, tafadhali nione wakiinua mkono.
Visitors who have come today, please raise up your hand.
Bwana awabariki sana.
May the Lord bless you in abundance.
Wenyeji wa mtaa kwa Mrombo tunasemaje?
Kwa Morombo district members, how do you say?
Basi wageni karibuni tena, na
And therefore, our visitors, you're welcome.
niseme kwamba kama mkichagua sehemu nyingine ibada,
And if you choose another place for worship,
mtakapo kuwepo tena Arusha, basi mtaa wa Kwa Mrombo ukawa ni mtaa pendwa kwenu.
when you are out in Arusha, then Kwa Morombo district is given as the first priority to you.
Karibuni sana na Bwana awabariki.
You are most welcome and the Lord bless you.
Baada ya kuzingatia kuwatambulisha wenyeji na wageni ambao mmetufikia,
After making that simple introduction,
mtaniruhusu
then allow me to
niendelee na utambulisho ufuatao.
continue with introduction.
Mtaa wa Kwa Mrombo una makanisa matatu, na hivi punde tunaenda kufanya kanisa la 4 na tutafanya la 5 mpaka kieleweke,
Kwa Morombo district has 3 churches, and we'll make the 5th also, till we are in large number now.
na Bwana atatukuzwa sana.
And the Lord, God is going to be praised for that.
Na kwa sababu ya hayo basi tuna makanisa matatu.
And because of that, we have only 3 churches.
Kanisa la kwanza ni kanisa la Terat, kanisa la pili ni kanisa la East Africa.
The first is Terat. The second is East Africa.
Nimeacha kanisa hilo na si kwamba ni dogo, lakini basi kwa sababu ni mama nilifanya kuwa la mwisho.
I have not mentioned it, not because I don't care, but it's the mother church.
Kanisa la Kwa Mrombo.
This is the Kwa Morombo church.
Hayo ni makanisa matatu yanayounda mtaa wa Kwa Mrombo,
The 3 makes up district of Kwa Morombo.
na hivyo imetufanya wote leo kuwepo hapa katika viwanja vya Terat,
And it is this that has made us to be Kwa Morombo, Terati plot.
na Bwana awabariki sana. Baada ya kusema maneno hayo, makanisa hayo yana wazee wa kanisa, na kwa uharaka tu nitaomba wazee wa kanisa mahali walipo watainuka wote kwa pamoja, kutoka Terat,
After saying so, the 3 churches have church elders. And very fast, very fast, allow me to call the church elders to stand up, all the churches, church elders from Terati, Morombo, and East Africa.
kutoka Terat, East Africa na Kwa Mrombo. Wazee wangu ninaomba mahali mlipo mpunge mkono namna hii.
Wherever you are, please wave your hands.
Bwana awabariki sana.
May the Lord bless you in abundance.
Wazee wamepambana sana kuhakikisha kwamba mambo yanaenda, wakiwatia moyo washiriki, na yote yanaonyesha kwamba Roho Bwana yumo ndani yenu.
These elders are fought enough to make sure that things move, encouraging the church members. And this shows that the Holy Spirit is within us.
Naam, katika mtaa wa Kwa Mrombo pia kuna katibu wa mtaa.
In Kwa Morombo, this is executive secretary.
Nitaomba Mr. George mahali ulipo.
Georgie, please, wherever you are, may the Lord bless you.
Barikiwa sana mtu wa Mungu. Lakini pia kuna mwenyekiti mwenza ama mchungaji msaidizi ambaye tunasaidizana majukumu.
And I have a pastor who assists me.
Mr. Philemon mahali ulipo.
Philemon, wherever you are, please.
Yuko pale mtu wa Mungu, barikiwa sana.
He is there. May the Lord bless you indeed.
Niseme tu kwa unyenyekevu kwamba watu hawa wamefanya makubwa sana.
Humbly, allow me to say these people have done a great job.
Na Bwana awatendee mema.
And may the Lord bless you.
Ninayenena mbele yenu
I who is speaking in front of you, it is I, the servant of God,
ni mimi mjoli wa Bwana, punda asiye na faida bila Kristo.
a horse with no benefit without Christ.
Na hivyo Kristo ndiye anayenifanya nisimame leo, na ni yeye anayenifanya niwepo hapa mtaa wa Kwa Mrombo.
And so it is Christ who makes me stand today. And he is the one who makes me to be here at Kwa Morombo District.
Ni mimi mchungaji mwenyeji wa mtaa huu,
It is I, the local pastor.
na kama mchungaji nasema karibuni sana.
And as a pastor, I say you are all warmly welcome.
Bwana awabariki.
May the Lord bless you.
Baada ya hayo, katika mtaa wetu pia tumefanikiwa kuwa na wainjilisti watatu
Next to that, we have three evangelists
ambao kuanzia kesho wanaenda kufanya kazi kubwa sana katika mtaa wetu.
who are going to work as from tomorrow.
Ni wainjilisti na ni wachungaji.
They are evangelists and they are pastors.
Kwa hivyo mchungaji na mwinjilisti pardon, mahali ulipo utainuka.
And so, Pastor and Evangelist Pado, wherever you are, please stand up.
Huyu ni mwinjilisti ambaye atakuwa chini, yuko pale, mtu wa Mungu atakuwepo chini ya kanisa la Kwa Mrombo.
This is an evangelist who is behind there, will be working under Kwa Morombo Church.
Barikiwa sana.
May the Lord bless you, Pastor.
Mchungaji na mwinjilisti Yohana Togolan,
Yohana Togorani, pastor and evangelist.
barikiwa sana mtu wa Mungu.
May the Lord bless you.
Huyu atakuwa chini ya kanisa la East Africa.
That is going to be under East Africa Church.
Mchungaji na mwinjilisti Robinson Grayson,
Pastor and Evangelist Robinson,
barikiwa sana mtu wa Mungu, yuko pale.
that one.
Hao ni wainjilisti ambao tutakuwa nao katika muda huu wa kumaliza mwaka tuliobakiwa.
These are evangelists that we are going to be with them in this.
Yeriko mji mkubwa sana, kuta zake zilikuwa imara, falme zake nazo zilikuwa imara, na utawala ulistawi sana sana. Yeriko, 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 ikawapa maswali taifa la Israeli namna watakavyoishinda Yeriko. Yoshua kiongozi kasimama, kawaza na kuwazoa, kawatuma wapelelezi kutazama mji wa Yeriko. Yoshua kiongozi kasimama, kawaza na kuwazoa, kawatuma wapelelezi kutazama mji wa Yeriko. Ndipo maagizo ya Mungu yakaja kwa Waisraeli watakavyoukabili mji wa Yeriko. Ndipo maagizo ya Mungu yakaja kwa Waisraeli watakavyoukabili mji wa Yeriko. Mtazunguka mara moja na kurejea kambini, na vivyo hivyo siku ya pili mtazunguka na kurejea kambini. Siku ya tatu mzunguke na kurejea kambini, na vivyo hivyo siku ya nne mtazunguka na kurejea kambini. Siku ya tano mzunguke na kurejea kambini, na vivyo hivyo siku ya sita mtazunguka na kurejea kambini. Siku ya saba Yoshua kawaambia Waisraeli wachukue tarumbeta, vinubi wazunguke mara saba, Yeriko itaanguka. Siku ya saba Yoshua kawaambia Waisraeli wachukue tarumbeta, vinubi wazunguke mara saba, Yeriko itaanguka. Yatoweka, hata wafikiri njia gani utumie ili uweze kulishinda tatizo sana. Yeriko yako ni nini, rafiki? Yeriko, Yeriko, wakata tamaa, wakati mwingine mwendo wa imani.
Yote. Sasa nini ufanye ili ushinde Yeriko? Fanya agano jipya leo, muungano na Mungu. Sasa nini ufanye ili ushinde Yeriko? Fanya agano jipya leo, muungano na Mungu. Mtazunguka mara moja na kurejea kambini. Vivyo hivyo siku ya pili mtazunguka na kurejea kambini. Siku ya tatu mzunguke na kurejea kambini. Vivyo hivyo siku ya nne mtazunguka na kurejea kambini. Siku ya tano mzunguke na kurejea kambini. Vivyo hivyo siku ya sita mtazunguka na kurejea kambini. Siku ya saba Yoshua kawaambia Waisraeli wachukue tarumbeta, vinubi wazunguke mara saba, Yeriko itaanguka. Siku ya saba Yoshua kawaambia Waisraeli wachukue tarumbeta, vinubi wazunguke mara saba, Yeriko itaanguka. Mtazunguka mara moja na kurejea kambini. Na vivyo hivyo siku ya pili mtazunguka na kurejea kambini. Siku ya tatu mzunguke na kurejea kambini. Na vivyo hivyo siku ya nne mtazunguka na kurejea kambini. Siku ya tano mzunguke na kurejea kambini. Vivyo hivyo siku ya sita mtazunguka na kurejea kambini. Siku ya saba Yoshua kawaambia Waisraeli wachukue. Siku ya saba Yoshua kawaambia Waisraeli wachukue tarumbeta, vinubi wazunguke mara saba, Yeriko itaanguka. Ebenezeri Mungu wetu, njia zake kamwe hazichunguziki. Ushindi ni hakika tukiwa naye, tusiogope. Ebenezeri Mungu wetu, njia zake kamwe hazichunguziki. Ushindi ni hakika tukiwa naye, tusiogope. Ebenezeri Mungu wetu, njia zake kamwe hazichunguziki. Ushindi ni hakika tukiwa naye, tusiogope.
It is your singing.
Ni staili ya uimbaji wenu.
I love it.
Ninapenda mnavyoimba.
I love your singing.
Ninapenda staili yenu ya uimbaji.
In fact, when I see the time, I just want to ask the group to sing, sing, sing until we go for baptism.
Kwa kweli nikiangalia muda natamani ningealika waimbaji waimbe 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 tuende nyumbani, muda umekwisha nisihubiri.
No sermon. Pastor told me, 1:45 we must leave here.
Mchungaji aliniambia ikifika saa 8:30 tutapaswa kuondoka hapa.
So I'm going to preach only 10 minutes to you.
Saa 8:15. Kwa hiyo naenda kuhubiri kama kwa dakika 10 hivi.
You give me a smile, please.
Tafadhali mtabasamu.
I'm very nervous because today I'm preaching to a lot of people here in Tanzania.
Nina furaha kwamba leo nahubiria watu wengi hapa Tanzania.
I know in the afternoon I'll be given some time to thank you, but because of the time, let me go into my sermon now.
Ninajua mchana tutakaporudi nitapewa muda wa kuwashukuru, lakini kwa sasa niruhusuni niende kwenye somo moja kwa moja.
Because I have to thank a lot of people
Maana nahitaji kushukuru watu wengi sana hapa
this afternoon before I go.
mchana kabla sijaondoka.
Because without your support,
Tunapenda mlivyo support mikutano hii.
our meeting would not have been a success.
Mikutano isingeendelea kama msinge support.
So I thank God for all of you.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu wote.
Thank you for your prayers.
Asanteni kwa maombi yenu.
When I came this morning by car,
Nilipokuwa nakuja asubuhi kwa gari, nilikuwa karibu nilie,
I almost cried because I knew that this will be the last time that I'll be traveling down the road
kwa sababu nilijua hii itakuwa mara yangu ya mwisho nilipokuwa nakija huku kuja hapa eneo muhimu hili.
to come to this special place. This place will be very special to me.
Eneo hili litakuwa eneo la maana sana kwangu.
It has a lot of memories for me
Nina vingi vya kukumbuka,
and the people of Fiji.
na watu wa Fiji
They send their greetings to you.
wanawatumieni salamu nyingi sana.
You know, when we were in primary school,
Unajua, tukiwa shule ya msingi
we learned that the people, our ancestors who came to establish Fiji,
tulifundishwa kwamba waasisi mababu zetu waliokuja kuanzisha mji wa Fiji
they came by canoe from Lake Tanganyika.
walikuja kutokea ziwa Tanganyika.
There are some Fijian songs that are composed
Tunazo nyimbo za Fiji zilizotungwa
that has that rich part of history.
ambazo zina huo utajiri wa historia unaozungumza kuhusu Tanganyika.
So I'm not new to this place.
Kwa hiyo mimi sio mgeni kwa kweli eneo hili.
In fact, I am from Tanzania as well.
Kwa kweli, kwa jambo hilo uhalisia ni kwamba asili yangu ni Tanzania, natoka Tanzania.
But do you know the land size of Tanzania?
Na je, unajua habari za Tanzania?
Anyone can tell me today?
Na anaweza kuniambia?
It's 945,000 square kilometers.
Ni kilomita.
That's the size of Tanzania.
Unajua ukubwa wa Tanzania?
945,000 square kilometers.
1945 kilomita za mraba.
You know what's the population of Tanzania?
Unajua idadi ya Watanzania ni wangapi?
The last census says 65.5 million.
Sensa ya mwisho nasema ni milioni 65.
But you know what Fiji size is?
Na je, unajua ukubwa wa Fiji?
It's only 18,000, 18,000.
Ina watu 18,000.
So you put 52,000 Fiji into Tanzania.
Unachukua 52, Fiji 52 ndio zijaze Tanzania.
I feel very small.
Ninajisikia kuwa mdogo.
I want to run away tomorrow
Ninafikiria nikimbie kesho
because Fiji is so small.
kwa sababu Fiji ni ndogo sana.
And you know what our population is?
Na unajua tuko wangapi kule?
It's only 800,000, not even 1 million.
Tuko 800,000 tu, hata milioni hatufiki.
But when you come to Fiji, you'll see yourself, your skin color.
Lakini ukija Fiji utajionea mwenyewe ngozi yako
Yeah, we are the same
tunafanana na nyinyi, maana tunatoka kwenu, kwa hiyo ngozi zinafanana.
because we come from you. So,
Kwa hivi
if I die here, you take me and bury me to Lake Tanganyika.
nikifa hapa mnibebe mkanizike ziwa Tanganyika.
But for now, I'm from Kwa Morombo district.
Lakini kwa sasa natokea mtaa wa Kwa Morombo.
I love the people of Kwa Morombo.
Ninawapenda sana watu wa Kwa Morombo.
Thank you for being so kind to me.
Asanteni kwa kuwa wakarimu sana kwangu.
Thank you for your love.
Asanteni kwa upendo wenu.
Thank you for your prayers.
Asanteni kwa maombi yenu.
May God bless you.
Mungu awabariki sana.
My sermon today
Somo langu la leo,
is the sealing of God's people.
kutiwa muhuri kwa watu wa Mungu.
God is sealing his people.
Mungu anatia muhuri watu wake.
He is marking his people
Anaweka alama juu ya watu wake.
right now as we speak.
Saa hii tunavyozungumza,
I want you to open your heart and mind to God.
ningependa ufungue moyo wako na akili zako kwa Bwana.
Put aside your mobile phone.
Weka kando simu yako.
Allow God to speak to you.
Mruhusu Mungu azungumze na wewe.
Let us pray.
Tuombe.
Dear Lord Heavenly Father, we are thankful that we could be here
Baba yetu mpendwa wa mbinguni, tunashukuru kwamba umetufanya kuwa hapa katika Sabato njema ya leo.
on a wonderful Sabbath day. We pray for the outpouring of your Holy Spirit,
Tunaomba tumwagie Roho Mtakatifu,
that your Spirit may speak individually to us.
ili Roho Mtakatifu azungumze na kila mmoja wetu.
All those who have allowed for the sound system to reach them wherever they are, in their homes, beside this place, and all of us who are sitting here, may you speak to us.
Wote walioruhusu Wengine wasikie kutoka walipo, huko majumbani, pembeni ya eneo hili, na watu tuliokaa hapa, tunaomba uzungumze nasi.
Cover this place with your blood.
Funika eneo hili kwa damu yako,
Wrap us in a garment of righteousness.
tuvike kwa haki ya vazi lako.
Speak, O Lord, from heaven.
Zungumza nasi kutokea mbinguni.
We are listening at Intel today.
Tunasikiliza tukiwa hapa Intel leo.
In Jesus' wonderful name we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amen.
The word sign, sealed or marked,
Neno muhuri, muhuri ama alama
is used interchangeably in the Bible.
inatumika sana kwenye Biblia,
But they meant the same thing.
lakini yote humaanisha kitu kimoja.
When you are sealed, you are also marked, and you are also given the sign that you belong to God.
Ukitiwa muhuri, umewekewa alama. Umewekewa alama kwamba wewe ni mali ya Mungu.
So the idea of sealing, the idea of marking someone and having the sign of God is mentioned in the Bible.
Kwa hiyo wazo la muhuri, wazo la kuweka alama kwa mtu na kuwa na muhuri wa Mungu imetajwa katika Biblia.
Now today we will see two importance of the whole world to be marked and sealed today.
Na leo tutaona umuhimu aina, tutaona mambo mawili muhimu kwa nini ulimwengu mzima uwekewe alama
As we come closer to the coming of Jesus,
tunapokaribia ujio wa Yesu mara ya pili.
we go to your Bible.
Nenda kwenye Biblia yako
Open your Bible to Exodus chapter 21 verse 6.
21 mstari wa 6 kitabu cha Kutoka, fungua.
This is how important one is marked.
Hii ni moja kati ya faida kwa nini muhuri.
Exodus chapter 21 verse 6 says, his master
21 mstari wa 6 Kutoka inasema,
shall pierce his ear with an awl,
Bwana wake atatoboa sikio lake kwa uma,
and he shall serve him permanently.
naye atamtumikia daima na milele.
Now, when an animal or person is marked, in this case with an awl, an awl is like a nail.
Kwa hiyo mtu ama mnyama akiwekewa alama katika jambo hili, uma ni kama msumari
It is placed on the ears of that servant.
unawekwa kwenye sikio la mtumwa,
And when he is marked,
na akiwekewa alama, akitobolewa,
it indicated ownership.
hicho ni kielelezo kwamba anamilikiwa.
That person now belongs to that master forever.
Huyo mtumwa atakuwa chini ya bwana wake milele.
So my brother and my sister, when someone is sealed, when someone is marked, the Bible teaches us that that person who is marked, that person who is sealed, belongs to that master forever.
Kwa hiyo dada yangu na kaka yangu, mtu akitiwa muhuri, mtu akiwekewa alama, Biblia inatuambia huyo mtu aliyewekewa alama, huyo aliyetiwa muhuri ni mali ya bwana wake milele.
Let me give you an example in the Bible.
Niwape mfano katika Biblia.
In Genesis chapter 17, verse 9 to 11.
17 mstari wa 9 hadi 11 kitabu cha Mwanzo.
Then God said to Abraham, your responsibility is to obey the terms of the covenant.
Bwana akamwambia Ibrahimu, wajibu wako ni kutii maelekezo ya agano.
You and all your descendants have this continual responsibility.
Wewe na vizazi vyako vyote wote watadumu kufanya na kuwajibika kwa hilo.
This is the covenant that you and your descendants must keep.
Hiyo ni agano la kwako na watoto wako.
Each male among you must be circumcised.
Ishmaeli, mtu kila mmoja wenu anapaswa kutahiriwa.
You must cut off the flesh of your foreskin
Mtakata govi lenu
as a sign, as a mark of the covenant between me and you.
kama alama, kama muhuri ama ishara kielezo kati ya mimi Mungu na ninyi wanadamu.
The Bible teaches that circumcision was the ultimate mark
Biblia inafundisha kwamba tohara ilikuwa ni alama na kielelezo
that Israel belonged to God alone,
ambayo ilionyesha Waisraeli wanamilikiwa na mali ya Bwana peke yake
and they belong to Him forever.
na watamilikiwa na yeye milele.
That's what we have been trying to see this morning.
Ndiyo maana tunajaribu kuona asubuhi ya leo kwamba ukiwekewa alama, ukiwekewa muhuri,
That once you are marked, that once you are sealed, you belong to God forever.
wewe huwa mali ya Bwana milele.
Put that in your mind today.
Weka hilo akilini tangu sasa.
We will go to the mark of God after this.
Tutaenda kujifunza muhuri wa Mungu baada ya hapo.
First thing that we have learned this morning is that when God marks someone, when God seals someone in Komorombo district,
Jambo la kwanza kujifunza ni kwamba Mungu akimwekea alama mtu, akimwekea muhuri, akimweka mtu alama hapa kwa Morombo, mtaa kwa Morombo,
you will belong to God forever.
utamilikiwa na Bwana milele.
Never mind what your family members say.
Haijalishi wana familia watakusema nini, haijalishi wana kijiji watakusemaje,
Never mind what your village may say. Never mind what the people in your workplace may say.
haijalishi wafanya kazi kwa kufanya kazi watasemaje.
Remember, you belong to God forever.
Kumbuka utamilikiwa na Bwana milele.
I don't know the burdens that all of you are bringing today.
Wala sijui mizigo mnayobeba kila mmoja wenu hapa leo.
I saw that some of us were upset, sad.
Nimeona baadhi ya watu waliokuja wakiwa wamenyong'onyea na huzuni.
For me personally, the Sabbath is the most happiest day of my life.
Kwangu binafsi Sabato ndiyo siku njema na bora ya furaha kuliko zingine.
I put all the burdens aside.
Ninaweka mizigo yote kando.
I put all the unhappy moments during the week aside.
Ninaweka vyote vya kuhuzunisha vya juma zima pembeni.
I come to Jesus on Sabbath
Ninakuja siku ya Sabato kwa Bwana na nikiwa na furaha,
and I'm happy because I'm His forever.
maana mimi ni wake milele.
And you should be, my friends.
Na wewe imekupasa kufanya vivyo hivyo.
And you should be, my fellow God's people.
Unapaswa kufanya hivyo rafiki yangu, watu wa Mungu.
Secondly,
Jambo la pili,
Exodus chapter 12, verse 7 and 13.
12 mstari wa 7 mpaka 13 Kutoka.
The Bible says they are to take some of the blood
Biblia inasema watapaswa kuchukua baadhi ya kidogo damu
and smear it on the sides and top of the door frames of the houses
na kuinyunyiza juu ya miimo au vizingiti vya milango yao, mahali watakapokula huyo mnyama.
where they eat the animal. And in verse 13 says, but the blood on your doorposts
Fungu la 13, damu juu ya vizingiti
will serve as a sign or as a mark,
itakuwa alama, kama alama ama muhuri,
marking the houses where you are staying.
ikionyesha alama mahali mnapoishi.
When I see the blood,
Ndipo mimi Bwana nitakapoona damu hiyo nitapita juu yenu,
I will pass over you. This plague of death
na hili janga la mauaji halitawagusa
will not touch you when I strike the land of Egypt.
nitakapokuwa naipiga nchi ya Misri.
So God was telling the Israelites, I want all the doorposts of every Israelite home
Mungu alikuwa anawaambia Waisraeli, ninataka vizingiti vya milango ya Wanaisraeli wote viwekewe damu,
to be smeared with blood. Because when God's judgment passed through Egypt,
maana hukumu ya Mungu ilipopita Misri,
all those who have the blood smeared on their doorposts,
wote waliopaka damu kwenye milango yao Mungu angepita juu yao na hakuwaua.
God will pass through them and will not kill them. So to be marked, to be sealed, it also indicates protection, my brother.
Kwa hiyo kuwekewa alama, kuwekewa muhuri ni kielelezo cha kulindwa na ulinzi.
The one that will be sealed or marked, you will be protected by the one doing the sealing or marking.
Wote watakaotiwa muhuri, Bwana mwenyewe anaweka muhuri, atawalindeni katika jambo hili.
In this case, God will protect all of Israelites' families
Bwana atalinda familia zote za Waisraeli,
because He's the one doing the marking.
maana ndiye anayeweka muhuri.
So when you are marked and sealed in the last days,
Kwa hivi ukiwekewa muhuri katika siku hizi za mwisho, jua leo
know today that you belong to God forever.
kwamba utakuwa mali ya Bwana milele.
And also God will protect you wherever you go.
Tena Bwana atakulinda mahali popote utakapokwenda.
My brother and my sister, when you belong to God,
Kaka na dada, ukimilikiwa na Bwana
you should not be afraid of anybody here.
haupaswi kuwa na hofu na kuogopa mtu yeyote hapa.
You should not be afraid of anyone in your village, in your family, in your workplace, in your country, or all over the world, because God protects you.
Haupaswi kumwogopa mtu yeyote kijijini kwako hapa, hapa kwenye familia, mahali unapofanya kazi, hapa nchini kwako, ama popote duniani, maana Bwana hukulinda.
The seal of God hangs over you, my brother.
Muhuri wa Mungu uko juu yako.
The seal of God hangs wherever you go.
Muhuri wa Mungu utakuwa nawe kila mahali utakapoenda.
When I was baptized in 2007, 2008, God took me to another country, another island, a big secondary school.
Nilipobatizwa mwaka 2007, mwaka 2008, Mungu alipeleka nchi nyingine, huko kwenye kisiwa kingine, shule ya sekondari kubwa.
Before I became a pastor, I was a teacher.
Kabla ya kuwa mchungaji nilikuwa mwalimu wa sekondari, nilienda na kufundisha kule.
So I went and teach there. And when I came there, there was no Adventist church.
Nilipoenda pale palikuwa na kanisa la Kisabato,
But there were some students studying in that school.
na kulikuwa na wanafunzi walikuwa wanasoma pale, walikuwa Sabato.
They are Adventists. So I asked principal, Principal, we want to worship.
Nikamuuliza mkuu wa shule, mkuu wa shule, tunataka kufanya ibada.
And the principal gave us a classroom.
Mkuu wa shule akatupa darasa na tukamwabudu Mungu pale.
And we worshiped there. Up to the fourth week, the big chief in that island,
Wiki ya 4, yule mchifu mkuu wa eneo lile
he doesn't want any other church in that island.
hakuwa anataka kanisa lingine kwenye ile eneo, alitaka kanisa lake tu.
He only wants their main church. And so he called all of us for a meeting in the community, big place.
Kwa hiyo akatuita wote kwa ajili ya eneo kubwa la mkutano.
And the last agenda on that meeting, he told all of us, I am the high chief of this island.
Na ajenda ya mwisho kwenye huo mkutano alituambia wote, mimi ndiye mkuu wa hii eneo,
Whatever I say, people must listen to it.
nikisemacho watu watakifuata lazima.
And today going forward, I don't want any other church in this island.
Na leo na kuendelea, sitaki kanisa lingine katika eneo hili.
So when I came out, the principal of the school followed me.
Nilipotoka, mkuu wa shule akanifuata akaniambia, Mr.
He told me, Master Chope, no more church.
Trope, hakuna kusali tena.
You remember what the chief said?
Unakumbuka mkuu alichosema?
He said, no more church.
Akaniambia hakuna tena mambo ya ibada.
And I asked him, please.
Nikamwomba tafadhali.
He was going to the car, school car.
Alikuwa anaenda kwenye gari la shule.
I followed him and I kept on asking, Principal, please give us to worship tonight, because that was Friday night.
Nikamfuata na kumwambia, nikaomba tafadhali mkuu wa shule, tafadhali tunaomba tufanye jioni leo. Ilikuwa Ijumaa siku hiyo.
Friday night was my night of doing Bible studies.
Nilikuwa napenda kusoma wakati wa Ijumaa jioni.
And I know that the devil is all behind this.
Na nilijua shetani alikuwa nyuma ya jambo hilo.
And before he bought the car, he told me, Pastor Chope, okay, you can go to church, but remember, sing low.
Na kabla hajaendesha gari, akaniambia Mchungaji Trope, unaweza ukaenda kanisani, lakini kumbuka imbeni kwa sauti ndogo ya chini.
No one to hear the chorus.
Mtu asiye kasikia sauti zenu.
No one to hear the hymns.
Mtu asisikie nyimbo za Kristo.
Oh, thank you.
Asante, nikasema.
But we went.
Tukaenda, nikawaambia wanafunzi, tuimbeni juu kwa sauti za juu kabisa.
I told the students, we sing high today. And where we are worshiping here, his house is right there at the last bus.
Na tunapoabudu hapa, nyumba ya mkuu wa shule ilikuwa kwenye basi la mwisho pale.
I could see him from the classroom where I'm preaching.
Na nilikuwa naweza kumuona tukiwa pale darasani.
And his curtain was transparent.
Na vioo vilikuwa vinaonesha, vinaweza mtu kuona.
I saw him walking up and down inside the sitting room.
Tulikuwa tunaona alikuwa akipita pita kwa maeneo ya madarasa.
I knew he was very angry at me because the singing was so high.
Na nilijua alikuwa na hasira dhidi yangu, maana uimbaji ulikuwa juu mno.
And before I prayed to close the service, I saw him standing at the door of that classroom.
Na kabla sikuomba kufunga somo, nikamwona akisimama mlangoni mwa darasa.
I knew I'm in big trouble.
Nikajua niko kwenye matatizo makubwa sana.
So I prayed.
Kwa hiyo nikaomba.
When I prayed, I knew he was there looking at me angry.
Nilipoomba nilijua ananiangalia kwa hasira.
So I also prayed for him.
Nikamwombea pia na yeye.
Lord, give Principal the good heart for us to continue worship.
Bwana, msaidie mkuu kuwa na moyo mwema ili tudumu kuabudu hapa.
So after the prayer, he shot straight to me right up.
Baada ya ombi hilo akaja kwangu moja kwa moja.
Pastor Chope, I told you sing low, but you sing high.
Mr. Trope, nilikwambia imbeni kwa sauti ya chini, lakini umeimba kwa sauti kuu, hakuna tena.
No more. I was thinking the next day is Sabbath.
Na nilikuwa nafikiria sinafuata Jumamosi.
Then I followed him again.
Nikamfuata tena.
Principal, sir, please, tomorrow is Sabbath.
Tafadhali mkuu wa shule, tafadhali tunaomba, kesho ni Sabato, nahitaji kuabudu na watoto, naomba tupe darasa.
I want to worship with the children. Please give us the classroom. He kept on going to his house.
Nikawa naenda nyumbani kwake,
And I could hear only no, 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 no.
nikawa nasikia tu hapana, hapana, hapana.
He's about to enter the door of his house.
Alipokuwa anakaribia kuingia ndani ya nyumba yake, nikawa nafikiria asiposema ndio, nitaingia ndani mwake, na ukiingia chumbani, nitaingia chumbani mwako pia, na mke wangu atakapolala nitalala hapo ndani, wewe na mke wako na mimi pamoja.
And I was thinking, if you're not going to say yes, I will also enter your house. And if you enter your room, I'll also enter your room. Your wife will sleep on the floor. I will sleep with you on top of the bed. But luckily, he said, okay, Master Chope, only one, and that's it.
Lakini kwa bahati njema akasema, sawa Mr. Trope, hii ya mwisho na ya mwisho mara moja tu.
On that Sabbath, we worshiped.
Siku ya Sabato kaabudu.
After the Sabbath, I went home, and before I slept, I said, Lord, you brought me from Fiji.
Baada ya Sabato nikaenda nyumbani. Kabla ya kulala nikamwambia Bwana, umenileta kutoka mbali Fiji, nilikuwa Msabato na ukanileta hapa,
I just became an Adventist member, and you brought me here. I'm afraid of what the people might do to me because I'm new to the church.
ninaogopa kitu atakachonifanyia, maana mimi ni mgeni hapa.
I didn't know that God was allowing all of this to happen.
Sikujua kwamba Bwana alikuwa anaruhusu yote yatokee, halafu atanifunza
Then He will teach me. From the beginning, I became an Adventist.
kutokea pale nilipoamua kuwa Msabato kwamba sipasi kumwogopa mtu awaye yote hapa duniani.
It's not to be afraid of anybody in this world. On that Sunday, the big chief, he took the prayer meeting, 6 o'clock in the morning.
Jumapili chifu mkuu akaita saa 12 asubuhi.
And you know, young people, they don't come to church on 6 o'clock in the morning.
Na unajua vijana wadogo waende kanisani mapema, wanakuwa wanaendesha tu pikipiki, wanazunguka, wanakuja hapo saa 3 saa 4 asubuhi.
Because they also have plenty motorbike and they round, round, round. And they come and sleep at 3 o'clock or 4 o'clock in the morning. Only old people, they come and attend the church service that morning.
Wazee tu ndio wanawahi kanisani.
So the church started in the morning.
Kwa hiyo ibada ikaanza asubuhi,
Everything went well until the sermon.
kila kitu kilienda vizuri mpaka wakati wa huduma kuu.
In only his third sentences,
Alipokuwa anazungumza sentensi yake ya tatu, chief,
we are talking about a big, big church.
nazungumzia kanisa kubwa kubwa sana,
And the pulpit of the church is so high.
na mimbari ya kile kanisa ilikuwa juu sana.
And he was preaching from the top.
Chifu alipokuwa anahubiri pale juu, sentensi ya tatu nasisitiza, watu walikashtuka walipoona anadondoka kutoka juu kama jiwe mpaka chini, puu,
Just the third sentence, the people shocked when he fell down from the pulpit. Boom! He went unconscious. The people came running.
akapoteza fahamu. Watu wakaja wakikimbia,
They tried to put the fan and fan him, put some more air to his nostrils.
wakampepea, wamwongezea oksijeni puani, wakampeleka nyumbani kwake, wakamwita daktari na nesi, wakamhudumia.
They carried him to his house. They called the doctor and the nurse. They attended to him. And in the afternoon, our principal visited him because he heard the news that chief almost died.
Na mchana mkuu wetu wa shule akaenda kumtembelea, maana alisikia ilikuwa karibu afe.
And then they talked there.
Walipokuwa wakizungumza pale Jumatatu,
And then on Monday morning, I usually is the first person to go to school every day.
Nilikuwa wa kwanza kufika shuleni kila siku.
So when I came to school that morning, Monday morning,
Nilipoenda shuleni Jumatatu asubuhi, mkuu wa shule alikuwa pale tayari.
principal was already there. He saw me coming.
Akaniona nakuja.
And he called me, Master Trope, come into my office.
Akaniambia, Mr. Njoo, njoo kwa ofisini kwangu.
I went there and entered the office and sat down.
Nikaenda ofisini kwake tukakaa.
And he told me, Chief almost died yesterday.
Akaniambia, mkuu karibu afe jana.
I said, Amen.
Nikasema amina.
And he was shocked.
Akashtuka.
Amina.
Amina tena.
And he told me the story.
Akaniambia story, kila kitu.
Everything. Then before he finished, he said, the chief has one message for you, Master Chope.
Na kabla ya kumaliza akasema, chifu ametuma ujumbe mmoja kwako.
He wants to tell you something.
Anataka kukwambia kitu.
Tell Master Chope to continue the church.
Mwambie Mr. Trope aendeleze ibada zake, adumu kufanya ibada zake.
To continue the church. When you belong to God, why should you be afraid of anybody?
Ukimilikiwa na Bwana, kwa nini unaogopa mtu yeyote?
I've been preaching evangelism for 15 years
Nimekuwa nikifanya uinjilisti kwa miaka 15 sasa huko Fiji na maeneo ya bahari.
in all over Fiji and also overseas. This is my first African evangelism.
Hii ni mara yangu ya kwanza kuja Afrika.
And I would like to come back here
Ningependa kurudi tena hata hivyo.
because I'm from Tanzania.
Maana hata hivyo natoka Tanzania, Tanganyika.
But wherever I've preached,
Na mahali popote nilipohubiri,
God has always protected me.
daima Bwana amenilinda kikamilifu.
Always.
Siku zote.
In one place in Fiji, when I was preaching, we heard stones all over the place in our shed.
Siku eneo moja huko Fiji nilipokuwa nahubiri,
Boo, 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 every night.
palikuwa na mawe yakirushwa bu bu kila jioni.
I told our church members, don't you retaliate.
Nikawaambia msirudi nyuma, msifanye chochote.
Don't do anything. Let God take revenge of it.
Acheni Bwana ajilipie kisasi mwenyewe.
Because this is God's word.
Maana hii ni kazi ya Bwana.
This is God's work.
Ni kazi ya Bwana.
And I praise all of you for doing this.
Na ninawaambia wote kwa kufanya hili,
Because this is what the church was established for.
maana hili ndio kanisa lilotumwa kufanya.
After the baptism, we left that place on Monday.
Baada ya ubatizo tukaondoka Jumatatu, Jumanne
On Tuesday, the man who was responsible for sending these small boys to throw the stones at our shed,
mtu aliyetuma watu watume mawe
he went to weed in his cassava patch.
alienda kuvuna mihogo yake
And then he didn't return to his home.
na kurudi nyumbani.
It was evening. They were waiting, and still he is not found.
Ilikuwa jioni, wakasubiri lakini hakuonekana.
And so they searched for him everywhere.
Wakaanza kumtafuta kila mahali,
And somebody saw him. I saw him going to his cassava patch.
na mmoja akasema nimeona akienda kwa shamba la mihogo.
And when they came to his cassava patch, he was there sitting there.
Walipoenda kwenye shamba la mihogo, alikuwa amekaa pale,
The knife was falling down from his hand.
kisu kimedondoka mkononi, damu ilikuwa inatoka puani mwake, alikuwa amekufa.
Blood was coming out from his nose. He was there. This is God's work.
Hii ni kazi ya Mungu,
And God will never allow anybody to stop it.
na Mungu hata mruhusu mtu awaye yote aizuie.
And when we come and do God's work, He will be there to protect us.
Na tukija kufanya kazi ya Mungu, atakuwa hapa kutulinda,
Because we are sealed and marked as His.
maana tuna muhuri wake.
My message to you today,
Ujumbe wangu kwenu leo,
when God seals and marks His people,
Mungu akiwatia muhuri watu wake, hao huwa wa kwake hadharani
they belong to Him permanently. And they are protected by Him every day of their life.
na huwalinda yeye mwenyewe kila siku ya maisha yao.
Why should we be afraid when God is with us?
Kwa nini tuogope basi wakati Bwana yu upande wetu?
Every person on earth, every person in Intel, Kwa Morombo district, in Tanzania, in Fiji, America, all over the world, we will go through a process of sealing by God.
Kila mtu duniani, kila mtu hapa nje, mtaa kwa Morombo pia, hapa Tanzania, hapo huko Fiji, Marekani, dunia nzima, tutapitia mchakato wa kutiwa muhuri wa Mungu.
There are two types of sealing by God.
Kuna aina mbili za kutiwa muhuri wa Mungu.
Right, first one, listen very carefully.
Wa kwanza, sikiliza vizuri.
When a person accepts the gospel of Jesus Christ, you believe it and you obey it, God seals you as His own.
Mtu akubali injili ya Yesu na kuamini na kutii, Mungu kutia muhuri kama mali yake.
Now let me read to you two passages from the book of Ephesians to understand this.
Niwasomee mafungu mawili kitabu cha Waefeso ili kuelewa hili.
Ephesians chapter 1 verse 13 and 14.
1:13-14 wa kitabu cha Waefeso.
And you also were included in Christ
Ninyi wote mliounganishwa na Kristo,
when you heard the message of truth,
mliposikia habari ya ukweli, injili ya wokovu wenu, mlipoamini,
the gospel of your salvation. When you believed, you were marked in Him with a seal, the promised Holy Spirit, who is a deposit, guaranteeing our inheritance until the redemption of those who are God's possession, to the praise of his glory.
mlitiwa muhuri ule ulioahidiwa na Roho Mtakatifu, ambaye yeye ni kuhani wetu, akiamua urithi wetu Mpaka ukombozi wa wale waliochaguliwa kwa eneo la utukufu wake.
Now let me dissect three ways how we can understand this clearly.
Naomba nigawanye mambo matatu, tunaweza kuelewa mambo haya vizuri.
Firstly, the Ephesians heard the truth.
La kwanza, Waefeso walisikia ukweli.
Paul said, you heard the message of truth,
Paulo anasema mlisikia ujumbe wa ukweli, injili ya wokovu wenu.
the gospel of your salvation. So what truth did they hear?
Walisikia nini?
The gospel of Jesus Christ alone.
Walisikia injili ya Yesu Kristo peke yake.
That Jesus Christ alone will save you.
Ni Yesu Kristo peke yake atakayekuokoa.
That's the first process of being sealed.
Huo ni mchakato wa kwanza kutiwa alama ya Mungu.
So to all of you who have come these 2 weeks and heard the truth,
Kwa hivi, kwa wote waliokuja majuma mawili na kusikia ukweli,
God begins the process of sealing you.
Mungu ameanza mchakato wa kuwatieni muhuri.
And it doesn't end there.
Na haishi hapo.
The Bible says, and when you believed,
Na inaendelea kusema, na ukiamini ukweli, sio tu kusikia, ukaamini pia.
you not only hear the word, you also believe the word. And as you have believed, listen to what the Bible says.
Na ulipoamini, sikiliza Biblia inachokisema,
You are marked with a seal, the promised Holy Spirit.
uliwekewa muhuri ulioahidiwa wa Roho Mtakatifu.
First, you come to hear the word of God.
Kwanza unakuja kusikia neno la Mungu.
Next time evangelism takes place in Kwa Morombo district,
Uinjilisti mwingine anatokea hapa mtaa kwa Morombo.
God invites you to come and listen.
Mungu atakualika uje usikilize.
Don't stay in your home, please.
Usikae, usibakie nyumbani tafadhali.
Come and listen to the word of God.
Njoo usikilize kwa neno la Mungu.
Because and then after that, you not only hear, you believe the word.
Maana baada hapo sio tu kusikia, amini neno hilo.
And when you believe it, God seals you as his own
Na ukiliamini, Mungu atakutia muhuri kama mali yake
with his greatest gift, the Holy Spirit.
na zawadi kuu ya Roho Mtakatifu.
And then it says, the Bible, guaranteeing your inheritance until the redemption of those who are God's possession.
Na kisha Biblia inasema na kukupa urithi wako mpaka ukombozi wa wale wanaomilikiwa na Bwana.
So when you come and hear the word of God, and when you believe and you obey, God guarantees your possession in heaven.
Kwa ukija kusikia neno la Mungu na kuliamini na kulitii, Bwana atakupa haki yako ya kuishi mbinguni.
My brother and my sister, for those of you who are choosing to be baptized today, praise the Lord.
Kaka na dada, wale wote mtakaochagua kubatizwa leo, Bwana asifiwe.
You have heard the message during these 2 weeks.
Mmesikia ujumbe kwa majuma mawili, mmeamini ujumbe huo, mkaamini sabato ya kweli ni,
You have believed it. You have believed the true Sabbath. You have believed about true baptism by immersion.
mkajifunza na kujua ukweli wa ubatizo wa kuzamisha,
You have believed that the dead will wait in their graves and no one will go to heaven or hell.
na ameelewa mtu akifa anabaki kaburini, haendi kuzimu wala roho yake haiwi hai mbinguni.
And the end result of all of that, and because you baptized today, God guarantees your eternal life today.
Na mwisho wa haya yote, kwa sababu utabatizwa leo ukiwa hujabatizwa, haki yako ya uzima wa milele ni mbinguni leo.
God is going to save you, my brother, because you are sealed with His Holy Spirit.
Bwana atakuokoa, maana umetiwa muhuri wake kwa Roho wake Mtakatifu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
And the Holy Spirit is the one who will lead you to all truths, who will keep you into all His truths.
Na Roho Mtakatifu ndiye atakaye kuongoza katika kweli yote, atakutunza katika kweli yote.
John 16:13.
16 mstari wa 13 Yohana.
And the Holy Spirit will give you power.
Na Roho Mtakatifu atawapeni nguvu.
When someone tempts you again next week, hey cousin, uncle, come and drink.
Mtu akikujaribu wiki ijayo, ndugu binamu, mjomba,
I have 2 bottles rum here.
njoo nina pombe ya pombe kidogo hapa, nina bia hapa.
I have 1 carton beer here. And because you are filled with the Holy Spirit,
Lakini kwa sababu umejazwa na Roho Mtakatifu,
you will return back the message, or will call cousin.
utarudi kwenye ujumbe na kumwambia binamu, unasema una bia katoni nzima,
Oh, you got the carton beer? Before you got the Holy Spirit, you will tell cousin, cousin, I'm coming in the boda boda now.
kabla ya kupata Roho Mtakatifu utamwambia binamu, ninakuja na bodaboda saa hii, ninakuja na bajaji upesi.
I'm coming in the Bajaj now. You know, the Fijian people say, hey, Pastor, bring some Bajaj for us.
Unajua watu wa Fiji wanasema mchungaji njoo na kabajaji huku.
Because Fiji don't have any Bajaj.
Maana Fiji hatuna bajaji hata moja,
They only have little bit boda boda.
tuna bodaboda ndogo.
That's why the Holy Spirit, we need to be filled with the Holy Spirit.
Ndiyo sababu Roho Mtakatifu tunahitaji kujazwa naye huyu Roho Mtakatifu.
Because every day Satan tempts you.
Maana kila siku shetani atatujaribu.
Every day Satan wants to take you astray from the will of God.
Kila siku shetani atataka tutoe pembeni nje ya mapenzi ya Mungu.
But when you have the Spirit of God, you tell your cousin, oh no, I'm not coming.
Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, utamwambia binamu yako, hapana, siji,
I don't drink anymore.
sinywi tena.
Jesus is my captain.
Yesu ndiye kapteni wangu.
Jesus is my Lord.
Yesu ni Bwana wangu.
Jesus is my master.
Yesu ndiye mkuu wangu.
Because of the Holy Spirit, you are sealed with.
Maana Roho wa Mungu anakaa ndani yako, uliyetiwa muhuri kwake.
Amen.
Na tena
All right. My brother and my sister, But Paul adds something very important to this.
kaka na dada, Paulo alikuwa na jambo la muhimu sana hapa.
Ephesians chapter 4, verse 13.
4:13 wa Efeso.
Let me read to you.
Nisome kwenu.
And do not grieve
Na msihuzunike.
the Holy Spirit of God, with whom you were sealed for the day of redemption.
Msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwake mlitiwa muhuri tangu siku ya ukombozi wenu.
Now God, because He has marked you, He has given you the Holy Spirit to live in you.
Mungu kwa sababu amekutia muhuri, amekupa Roho Mtakatifu aishi ndani yako.
That is the guarantee that you will have eternal life.
Hiyo ndio hakika kwamba utakuwa na uzima wa milele.
But Paul says, do not grieve the Holy Spirit that is living in you.
Lakini Paulo anasisitiza usimhuzunishe Roho Mtakatifu anayeishi ndani yako.
Do not make him angry.
Usimfanye awe na hasira, usimfanye awe na huzuni.
Do not make him sad. How can we grieve the Holy Spirit?
Tunawezaje kumhuzunisha Roho Mtakatifu?
Listen to Isaiah chapter 63, 9 and 10.
63:9 na 10 Isaya.
In all their distress, he too was distressed, and the angel of his presence saved them.
Katika huzuni zote alihuzunika pamoja nao, na malaika wa uwepo wake aliwaokoa.
In his love and mercy, he redeemed them.
Kwa upendo wake na rehema yake aliwakomboa, akawanyanyua juu na kuwabeba siku zote za kale.
He lifted them up and carried them all the days of old. Yet they rebelled
Ingawa walipomuasi na kumuhuzisha Roho wake Mtakatifu.
and grieved his Holy Spirit. So he turned and became their enemy.
Kwa hiyo aligeuka na akawa adui yao,
And he himself fought against them.
na yeye akapigana nao.
My brother and my sister, the Bible clearly tells us the only way we can grieve or make sad the Holy Spirit who lives in us
Kaka yangu na dada yangu, Biblia inasema kwa uwazi namna pekee tunaweza kumhuzisha Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu
is by rebelling against God.
ni kwa kuasi maelekezo ya Mungu,
It's by allowing sinful lives to control you every day.
kwa kuruhusu maisha ya dhambi yatuongoze kila leo.
You have received Jesus.
Leo umempokea Yesu, amekupa Roho wake Mtakatifu, unamilikiwa na yeye milele, atakulinda.
He has given you His Holy Spirit. You belong to Him forever. He protects you. But every day as you walk with Jesus, you allow some sinful practices that you have left from the past
Lakini kila siku unapotembea na Yesu unaruhusu mazoea ya dhambi uliyofanyaga zamani yaendelee kukuongoza tena.
to control your life again. That's how we grieve the Holy Spirit.
Hivyo ndivyo tunavyomhuzunisha Roho Mtakatifu.
No wonder Isaiah 59:2 says, sin separates us from God.
Ndiyo maana Ishangazi Isaya 59:2 inasema dhambi hututenga na Mungu.
God is the life giver.
Mungu ni mtoaji wa maisha.
God is the source of joy.
Mungu ni chanzo cha furaha, chanzo cha amani,
God is the source of peace. God is the source of eternal life.
chanzo cha uzima wa milele.
But when we continue to hang on to our sinful practices, there's a temptation that Satan puts there.
Lakini tukidumu katika mazoea mabaya ya dhambi, majaribu anatupa shetani,
Watch this pornography.
kuangalia picha za uchi, kufanya zinaa, kuiba tena, kudanganya
To commit adultery, steal again, covet, whatever sinful practices.
na dhambi za rangi zote.
When we continue to do it and continue to be enslaved in it, we grieve the Holy Spirit who is in us.
Tukidumu kufanya upuuzi huo, tunaendelea kuwa watumwa, tunamhuzunisha Roho Mtakatifu ndani yetu.
God lives in you.
Bwana anaondoka.
Keep Him happy every day.
Mtunze, mtunze, mtunze kila siku.
As you choose to obey Him every time.
Unapochagua kumtii na kufanya furaha kila siku.
Therefore, as God's people, we are to live in a way that pleases God.
Kwa hiyo kama watu wa Mungu, imetupasa kuishi namna inayompendeza Mungu kila siku ya maisha yetu.
Every day of our life. The God who seals us with the Holy Spirit.
Bwana adumu kututia muhuri.
And when it's Sabbath time, do not do any work.
Na Sabato, wakati wa Sabato hatufanyi kazi yoyote.
Because the Bible says in Exodus chapter 20, verse 8 to 11,
28 mpaka 11 Biblia inasema
remember the 6 days when you shall work,
siku sitafanya kazi na mambo yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako muumbaji.
but the seventh day is the Sabbath of the Lord your God. In it you shall not do any work, because it is holy to God.
Katika siku hiyo usifanye kazi yoyote, maana ni takatifu kwa Bwana.
When sunset yesterday, until sunset tomorrow, it is God's holy hours.
Wengine jua lilipozama jana, tangu jua lilipozama jana mpaka leo ni masaa matakatifu ya Bwana.
In heaven they are worshiping God.
Ndani yake Bwana wanamwabudu mbinguni.
The God who created Tanzania, the God who loves the people of Kwa Morombo, the God who keeps us alive today.
Mungu aliyeumba Tanzania, Mungu anayependa watu wa Kwa Morombo, Mungu atufanye kuwa hai leo.
Secondly, and as I close today, we are also sealed, marked, or signed
Jambo la pili, ninapofunga sasa, wote tunahitaji muhuri huu
as God's people, disciples of Jesus, through Isaiah chapter 8, verse 16.
kama wanafunzi wa Yesu, watu wa Mungu. 8:16 Isaya,
Bind up the testimony and seal the law among my disciples.
shikilia ushuhuda na utie muhuri sheria yangu miongoni mwa wanafunzi wangu.
The Bible clearly states that God seals his disciples in Kwa Morombo district, in Tanzania, in the whole world, from the Old Testament to the New Testament, in The last days, as those who follow the law and the Ten Commandments of God.
Biblia inasema kwa uwazi kwamba Mungu hutia muhuri wa wanafunzi wake katika mtaa wa Morombo hapa Tanzania, duniani kote, kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, Katika siku hizi za mwisho, wale wanaofuata na kushika amri 10 za Mungu,
God's people in every generation always keeps God's Ten Commandments law,
watu wa Mungu katika vizazi vyote walidumu na daima hutunza amri 10 za Mungu, na hasa hii Sabato.
especially his Sabbath. This is the only thing that will separate them from the rest of the world, because the rest of the world will obey and follow human teachings.
Hiki ndio kinachotenganisha kutoka katika wengine duniani, maana wengine duniani watafuata mafundisho ya binadamu ya kibinadamu, wengine wa duniani
The rest of the world will follow teachings that are not based in the Bible.
watafuata mafundisho ambayo sio chimbuko la Biblia.
But God's people, they are marked and sealed as God's because they follow the truth.
Lakini watu wa Mungu wa kweli wanaoamua kuwa kweli kwa Mungu, maana wanafuata ukweli, wanafuata amri 10 za Mungu
They follow the Ten Commandments and they keep his 7th day Sabbath.
na wanaitunza Sabato ile aliyotakasa tangu juma la uumbaji.
Listen to Ezekiel chapter 20, verse 12 and 20.
Ezekieli 20 mstari wa 12 na 20.
Also I gave them my Sabbaths.
Kisha niliwapa Sabato zangu.
You see, the Lord says, my Sabbath, this Sabbath belongs to Jesus.
Unaona Bwana anasema Sabato zangu, Sabato hizi ni ya Bwana.
It doesn't belong to pastor or the SDA.
Sabato si ya mchungaji wa Kisabato.
It belongs to Jesus.
Hii ni mali ya Yesu.
So if you love Jesus, this is your Sabbath.
Kwa hiyo kama mnampenda Yesu, hii ni Sabato yake.
I gave them my Sabbath as a sign between us,
Niliwapa Sabato kama ishara kati ya mimi na wao, ili wajue
so they would know that I, the Lord, made them holy.
kwamba mimi ndiye Mungu niwatakasaye.
He keep my Sabbaths holy,
Ukitunza Sabato yangu vizuri,
that there may be a sign between us.
ili iwe ishara kati yetu, na tutajua
Then you will know that I am the Lord your God.
mimi ni Bwana, Bwana Mungu wenu.
You know, Ellen White says like this: the seal of God's law is found in the fourth commandment.
Ellen G. White anasema hivi, muhuri wa amri ya Mungu unapatikana katika amri ya 4.
This only out of all the 10
Hii tu kati ya zile zingine 10
brings to view both the name and the title of the lawgiver.
ndio inatoa jina na cheo cha muumbaji Mungu.
It declares him to be the creator of the heavens and the earth,
Amri ya 4 ndio inasema Mungu muumbaji wa mbingu na nchi,
and thus shows his claim to reverence and worship above all others.
na inasisitiza heshima anayopaswa kupewa kwa ibada kama muumbaji, tofauti na zingine zote amri 10.
Aside from this commandment, there is nothing in the Ten Commandments
Hakuna amri nyingine yote kati ya hizi 10
to show by whose authority the law is given.
inayoonyesha mamlaka ya huyu Mungu kama inavyoelekeza amri ya 4.
When the Sabbath was changed by the papal power,
Watu wakibadilisha Sabato kwa nguvu zao,
the seal was taken from the law.
basi walitoa muhuri kutoka kwenye sheria
The disciples of Jesus are called upon
ambao wanafunzi wa Yesu wameitwa kushika, kuitunza
to restore it by exalting the Sabbath of the fourth commandment to its rightful position as the Creator's memorial and the sign of his authority.
kwa kuinua juu amri ya Sabato ya 4 ambayo ndiyo sahihi kama ukumbusho wa muumbaji na ishara ya mamlaka yake.
Homeward Bound, page 187. God is calling his people who have been marked and sealed in the last days to lift up the Sabbath of the Lord, because it is the seal of God.
Mungu anaita watu wake waliotiwa muhuri katika siku za mwisho wainue juu Sabato ya Mungu, maana ndiyo muhuri wa Mungu
He marked and signed of his people by keeping the fourth commandment, the Sabbath.
unaojali na kuonyesha watu wake kwa kutunza amri ya 4, Sabato.
You know, as I close today, every person in Tanzania, every person in Kwa Morombo district, every person in the village of Intel,
Ninapofunga jioni ya leo, kila mmoja Tanzania, kila mmoja katika mtaa wa Morombo, kila mmoja katika kijiji cha Intel,
we have been placed on earth to be on trial,
tumeitwa tuwekwe pamoja
just like Adam and Eve in the Garden of Eden.
kama Adamu na Hawa bustani ya Edeni.
As the tree of knowledge was placed in the middle of the Garden of Eden,
Mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulipowekwa katikati ya bustani ya Edeni,
so is the Sabbath commandment placed in the middle of the Ten Commandments.
vivyo hivyo Sabato imewekwa katikati ya amri 10 za Mungu kama mti ule,
In regards of the fruit of the tree of knowledge,
sawa sawa na vile waliokutazwa juu ya mti wa ujuzi wa mema.
the restriction was made.
Walikatazwa kula mti ule, usile matunda ya mti huo, vivyo vinginevyo mtakufa.
You shall not eat of it, or you will die. And of the Sabbath, God tells the whole world today, you shall not defile it, but keep it holy.
Na Sabato vivyo hivyo, Bwana awaambia ulimwengu mzima, msiutie unajisi Sabato, itakaseni.
As the tree of knowledge was the test of Adam's obedience,
Kama mti wa ujuzi ulivyokuwa kipimo cha utii,
so is the fourth commandment, the Sabbath, will be the ultimate test that God has given to the whole world
kadhalika amri ya 4, Sabato itakuwa kipimo kikubwa cha imani ambayo Bwana ametoa kwa dunia nzima
to prove the loyalty
kutafuta ukweli, uaminifu na uadilifu
of everyone who lives in this world.
wa kila mmoja anaishi katika dunia yetu tunaishi.
The experience of Adam is to be a warning
Uzoefu wa Adamu na Hawa unapaswa kuwa onyo kwetu.
to us so long as time shall last.
Kwetu kipindi chote tutakachoishi Inatuonya
It warns us not to receive any assurance from the mouths of sinful men,
tusipokee uhakika mwingine wowote kutoka kwenye midomo ya watenda dhambi wanadamu wenzetu.
whatever their position in the church, how high people exalt him because of his position, because he is a professor of theology, because he is a doctorate, because he is so long in the church.
Haijalishi wana nafasi kubwa kiasi gani katika kanisani, haijalishi watu wanaoinua juu kiasi gani kwa sababu ya nafasi zao, kwa sababu ni profesa wa teolojia, kwa sababu ni mtu mkubwa, kwa sababu ni mtu wa maana kanisani.
Regardless, you are not to receive anything
Haijalishi, haupaswi kusikiza chochote cha kibinadamu ambacho hakitoka kwenye Biblia.
that doesn't come from the Bible. My brothers and my sisters, as I close this morning,
Kaka yangu na dada yangu, ninapofunga asubuhi ya leo,
why does God have to seal us?
kwa nini Mungu ni muhimu atutie muhuri?
Revelation 6:16-17 says, they call to the mountains and the rocks,
16:17 Ufunuo inasema, wakaita milima na miamba,
fall on us and hide us from the face of him who sits on the throne and from the wrath of the Lamb.
miamba tuangukieni, utufiche dhidi ya uso wa Mungu na mwana kondoo,
For the great day of their wrath has come,
maana siku ya Bwana yenye hasira kali imekuja.
and who can withstand it?
Ni nani awezaye kusimama mbele yake?
One day God will pour his wrath on earth.
Siku moja Bwana atamimina ghadhabu yake duniani, atamwaga hasira yake Tanzania.
He will pour his wrath in Tanzania. Now, who will be protected
Nani atakayelindwa dhidi ya hasira hii kutoka kuepuka ghadhabu hii?
from his wrath? The answer lies in our lesson this morning.
Jibu liko katika somo letu leo,
Revelation 7:1-3.
7 mstari wa kwanza mpaka wa 3 Ufunuo.
After this, I saw four angels standing at the four corners of the earth,
Baada hapo nikaona malaika wakisimama pande kuu nne za dunia,
holding back the four winds of the earth, to prevent any wind from blowing on the land, on the sea, on any tree.
wakishikilia pepo kuu nne za dunia zisivume juu ya nchi au wala juu ya miti.
Then I saw another angel coming up from the east,
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka
having the seal of the living God.
akiwa na muhuri wa Mungu,
He called out in a loud voice to the four angels
akalia kwa sauti kubwa malaika wale wanne
who had been given power to harm the land and the sea.
waliokuwa wamepewa mamlaka kuathiri na kudhuru dunia na bahari.
Do not harm the land or the sea
Usidhuru bahari wala miti
or the trees until we put a seal on the foreheads of the servants of our God.
mpaka hapo utakapoweka mihuri juu ya paji za uso.
As we speak today, God is still sealing his people.
Anapozungumza leo, bado Mungu anatia muhuri watu wake.
Paul has told the Ephesians that when they heard the truth, they believe the truth, they are sealed with his Holy Spirit.
Paulo aliwaambia Waefeso, wakisikia ukweli na kuamini ukweli, wanatiwa muhuri kwa Roho Mtakatifu.
Because the Holy Spirit leads them to truths of the Bible.
Maana Roho Mtakatifu waongoza katika ukweli wote wa Biblia, na wakiamini ukweli wa Biblia wanachagua kubatizwa leo.
And as they believe the truth, they choose to be baptized today. God seals them as his own.
Bwana huwatia muhuri kama mali yake.
And the Bible says, our text that we've just read, only those who are sealed, only those who are marked by God, will be able to stand firm during the tribulation.
Na Biblia inasema katika fungu tulilosoma hapo, ni wale tu waliotia muhuri, ni wale waliowekewa alama na Mungu mwenyewe, watakao kuwa na ujasiri wa kusimama dhidi ya hasira kali ya Mungu.
They will stand firm during the trouble that will break out into this world.
Watasimama kipindi cha taabu
There will be trouble that will break out in Tanzania.
kitakachotokea hapa duniani. Patakuwa na changamoto na taabu dunia Tanzania.
There will be trouble that will break out in Morombo district, in Fiji, all over the world.
Patakuwa na taabu itakayotokea kwa mtaa wa Morombo, Fiji na duniani kote, taabu itatokea.
But remember, as you choose Jesus today, God seals you, God marks you as his own.
Lakini kumbuka, unapomchagua Yesu leo, Yesu atakutia muhuri, atakuwekea alama kama mali yake.
And when tribulation time comes,
Taabu na nyakati ngumu zitakapokuja,
and when trouble breaks into the world,
matatizo yatakapokuja duniani, watu wa Mungu watalindwa kweli kweli.
God's people will be protected. My brother and my sister, isn't that good news for you?
Kaka yangu na dada yangu, je, hiyo si habari njema kwako?
So hang on to the truth that you have believed.
Kwa hivi ng'ang'ania ukweli uliouamini leo.
A lot of people in Fiji, some Adventists, they have seen some miracles performed in other churches, but they never saw miracles in the church.
Watu wengi huko Fiji, wengine wa Sabato, wamekuwa wakiona miujiza mingi ifanyika kwenye makanisa mengine. Hawaoni miujiza ikifanyika kanisani kwetu.
So they left the church.
Kwa hiyo wakaacha kanisa la Sabato, na walipoanza kanisani waliacha ukweli wa Yesu.
And as they left the church, they left the truth of Jesus. Because the devil deceives everybody through miracles, through signs and wonders.
Maana shetani humdanganya kila mmoja kwa njia ya miujiza, kwa maajabu na ishara mbalimbali.
And so they are easily deceived.
Kwa hiyo wanadanganywa kirahisi kwa miujiza, na kwa sababu wameenda kufuata miujiza, wamemhuzunisha Roho Mtakatifu,
And because they have gone, they have grieved the Holy Spirit, and the Holy Spirit withdraws from them.
na Roho Mtakatifu atatoka kwao.
My brother, it's a big tragedy.
Hii ni tatizo kubwa,
The Holy Spirit withdraws from you.
Roho Mtakatifu akiondoka kwako.
Because the Holy Spirit is the guarantee that you belong to Jesus.
Maana Roho Mtakatifu ndiyo guarantee anayoonyesha unamilikiwa na Yesu.
As the sing group comes up to sing our last hymn, let me read to you last day events Ellen White's comment in page 216.
Kikundi cha wimbo kinapokuja, tuimbe wimbo wa mwisho. Ellen White anazungumzia mambo ya siku za mwisho.
Those who have been members of the same family, your brothers, your sisters, whatever.
Wale ambao wamekuwa na familia hii, kaka, dada na wengine,
Listen, Ellen White says they will be separated.
watatenganishwa wana ndugu.
A mark is placed upon the righteous.
Muhuri utawekwa kwa mwenye haki tu, hata kwangu, asema Bwana wa majeshi.
They shall be mine, says the Lord of hosts, in the day when I make up my jewels, and I will spare them, as a man spares his own son that serveth him.
Katika siku hiyo nitakapochukua vitu vyangu nitawatia muhuri, kama mtu anavyoweza kumlinda mtoto wake anamtumikia.
That's in Malachi 3:17.
3:17 Malaki.
And Ellen White says, those who have been obedient to God's commandments,
Wale waliodumu kutii amri 10 za Mungu, ikiwamo Sabato ya uumbaji wake,
including his Sabbath, they will unite with the company of the saints in the light.
wataungana na kundi la watakatifu,
They shall enter in through the gates into the city,
wataingia kupitia mlango wa mji,
and they have the right to the tree of life.
na watakuwa na haki ya kula mti wa uzima.
Ellen White is saying,
Ellen White anasema
all members of the family, you'll be separated.
wale wanafamilia mtatawanyishwa na kutengana.
That means, doesn't mean that you say bad words to them, you hate them, no.
Hii haimaanishi unawachukia, hapana.
You continue to live harmoniously with them.
Udumu kuishi vizuri pamoja nao, watendee mema wanafamilia wako, ombea wanafamilia wako,
You do good things to them. You pray for them. But you share also with them.
lakini ukae pamoja nao, kwamba uambie unakuja wakati
But there comes a time when you will be separated from your brothers and sisters because of the truth.
tutatengana na kaka na dada kwa sababu ya ukweli.
Oh, my Jesus, my brothers and sisters.
Ndugu yangu, kaka na dada.
Ellen White says, if you continue to obey God's commandments and keep his Sabbath,
Ellen White anaendelea kusema, ukidumu kushika amri za Mungu na kutunza sabato yake tangu uumbaji aliyotoa,
you will unite with the redeemed in heaven.
utaungana na waliokombolewa mbinguni.
You will enter through one of the gates
Utaingia kupitia mlango mmoja wapo ya miji
and you will take part in the tree of life in heaven.
na utajipatia nafasi ya kula mti wa uzima.
What a day.
Siku njema iliyoje!
I pray that God will help you
Ninaomba kwamba Mungu akusaidie ujue
to know that you belong to God forever.
kwamba wewe ni mali na unamilikiwa na Mungu milele.
That God protects you wherever you are.
Mungu atakulinda mahali popote ulipo,
Do not leave, and He's given you His Holy Spirit.
na amekupa Roho wake Mtakatifu
He has assured you of a place in heaven.
akikuhakikishia nafasi yako mbinguni.
But make that Spirit happy all the time.
Lakini mfanye Roho wa Mungu awe na furaha na wewe kila wakati.
Get away from sinful living.
Achana na dhambi na maisha ya dhambi uliyozoea, na Bwana atakutendea.
And God will do to you what He did to Shadrach, Meshach, and Abednego.
Atawafanyia Shadrach, Meshach na Abednego.
No harm can come near you.
Hapana baya atakalokupata.
He also did to Daniel in the garden, in the den of the lions.
Utakumbuka na ametuma kwenye tundu la simba, alimlinda Danieli.
He protected Daniel because Daniel was sealed and marked as his.
Maana Danieli alikuwa na muhuri wa Mungu.
It is my prayer that as you hear the last song today, maybe some of you are still double-minded.
Ni ombi langu kwamba unaposikia wimbo wa mwisho leo, wengine bado wako njia mbili hawaelewi cha kufanya.
God is calling you.
Bwana anakuita.
Do you want to be marked?
Je, ungependa kutiwa alama yake?
Do you want to be sealed as God's?
Ungependa pia muhuri, utiwe muhuri uwe wa Mungu?
Do you want to be guaranteed a place in heaven?
Unapaswa kuhakikishiwa nafasi yako mbinguni.
Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
Give your life today to be baptized.
Toa maisha yako leo, ubatizwe.
Because in that baptismal pool today, God the Father, God the Son, God the Spirit will be there to bless you and give you a new beginning.
Maana katika kisima kile cha ubatizo leo, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu watakuwa pale kukubariki na kukupa mianzo mipya.
Regardless of how sinful you are,
Haijalishi umekuwa mwenye dhambi kiasi gani, Yesu anakupenda hivyo ulivyo na anataka kurudisha nyumbani kwake.
Jesus loves you and He wants to call you home. It is my prayer that God will bless your decision.
Ni ombi langu kwamba Mungu akusaidie kufanya maamuzi. Tusimame na wimbo namba 170.
Yesu anataka kukupa nafasi mbinguni.
Jesus wants to give you His Holy Spirit.
Yesu anataka kukupa Roho wake Mtakatifu.
Jesus wants to cleanse you of all your sins today.
Bwana anataka takasa na kuondoa dhambi zako zote.
Come, my brother.
Njoo kaka yangu, usione haya, usione haya, njoo, usiogope chochote.
Don't be ashamed. Don't be ashamed. Come. Don't be afraid. When you come for baptism, you don't come for pastor.
Ukija kwa ajili ya ubatizo, hauji kwa ajili ya mchungaji, hauji kwa ajili ya kanisa, unakuja kwa Yesu mwenyewe, maana Yesu anakupenda.
You don't come for the church. You come into Jesus. Because Jesus loves you. Your burdens, Jesus can lift today.
Yesu anaweza akafanya jambo kwa ajili yako.
Come forward, my brother.
Njoo ndugu yangu,
God wants to give you a new beginning.
Yesu anataka kukupa mwanzo mpya.
Never mind how sinful you are.
Usijali una dhambi nyingi kiasi gani,
Never mind what people may say.
usijali watu wanakusemaje.
God loves you.
Yesu anakupenda hivyo ulivyo.
Jesus loves you.
Yesu anakupenda sana.
Come, my brother.
Njoo kaka yangu, njoo dada yangu.
Come, my sister. Today, heaven will be yours.
Yesu leo mbingu zina furaha kwa ajili yako.
Regardless of what people think,
Haijalishi watu wanakufikiria nini.
you must believe the word of God.
Amini neno la Mungu.
That today God is sealing you because you have heard the word.
Na Yesu leo anakutia muhuri wake, kwa kuwa umesikia neno lake, umeliamini neno lake.
You have believed the Bible. You are going to be marked and signed with the Holy Spirit.
Utaenda kuwekewa alama na Roho Mtakatifu atakaa ndani yako.
God is going to seal you today, my brother.
Yesu Mungu anakutia muhuri leo.
I can feel Jesus here.
Ninaweza kuona uwepo wa Yesu hapa akikuita, njoo mbele.
He's calling you. Come forward. If you haven't been baptized, maybe it is your moment.
Kama hujabatizwa bado, huu ni wakati wako sahihi.
Do not delay.
Usichelewe.
You don't know what will happen to you tomorrow.
Haujui kitatokea nini kwako kesho.
Salvation is today.
Wokovu wako ni leo ukiwa hai, wala sio kesho, wala sio wiki ijayo.
Not tomorrow. Not next week. But today Jesus is here.
Yesu yuko hapa leo, anahitaji kubariki.
He wants to bless you. Amen. Praise the Lord for these brothers.
Amina. Bwana asifiwe kwa watu hawa.
Praise the Lord for these sisters.
Dada na kaka, njoo mbele, njoo sasa.
Come forward. Come now. The song is about to finish.
Wimbo unakaribia kuisha na mimi naenda kuomba.
When it's finished, I'm going to pray. Come, my brother.
Njoo ndugu yangu,
Come, my brother.
njoo ndugu yangu.
The good thing about Jesus, He gives us time.
Kuna habari njema kuhusu Yesu. Anatupa muda.
He allows 120 years in Noah's time.
Aliruhusu miaka 120 wakati wa Nuhu.
Today, God is giving you these extra seconds.
Leo anatoa sekunde za nyongeza pia.
God is giving you extra minutes.
Anatoa dakika za nyongeza pia.
Make up your mind.
Fikiria katika akili yako.
Come now.
Uje sasa.
You cannot blame Jesus.
Haupaswi kumlalamikia Yesu.
Jesus has showed you the way, my brother.
Yesu njoo sasa mbele.
Praise the Lord for these faithful
Bwana atukuzwe kwa waliojitoa,
and honest, faithful people.
waaminifu wa Mungu.
Today, heaven rejoices.
Leo mbingu zina furaha sana.
Only one soul.
Mtu mmoja tu
Today there are seven.
akijitoa,
God wants more.
Mungu anataka wengine zaidi.
Some of you are fighting.
Wengine miongoni mwetu wana mashindano makubwa
Inside of you, there is a war going on.
ndani ya mioyo yenu. Wengine kuna mashindano makubwa, unapaswa kuja,
You are double-minded to come because the Holy Spirit is telling you,
maana Roho Mtakatifu anakuambia njoo.
come. But it is your sinful nature that drags you back.
Lakini tabia yetu ya dhambi ya asili inatufanya tudumu katika mambo ya nyuma.
You don't need to put away all your sins, then come. No.
Haitakiwi uache dhambi zako ndipo uje.
You just come as sinful as you are.
Njoo na madhambi yako yote kama ulivyo,
Because it is the duty of Jesus
maana hiyo ni kazi ya Yesu kuyaondoa, kuyatakasa yote.
to cleanse you. Your duty is to come forward.
Wajibu wako ni kuja mbele tu.
Do not allow these 2 weeks, the blessing of heaven, to bypass you.
Usiruhusu majuma haya mawili yapite mbele, zipite bure.
Don't allow that.
Usiruhusu baraka ikupite.
Satan is telling you, stay back, because he doesn't want you to be saved.
Shetani anakuambia baki nyuma, maana hataki uokolewe.
Thank you, my sister.
Asante dada yangu, Bwana akubariki sana.
God bless your soul. God will bless you.
Bwana atadumu kubariki.
God has a plan for all of us.
Bwana ana mpango na kila mmoja wetu.
But God cannot fulfill that plan
Bwana anaweza kutimiza.
in your life if you don't come to Him.
Bwana hawezi kutimiza ahadi zake kwako kama usipokuja kwake.
You need to come to Him.
Unahitaji kuja kwake, kisha Bwana atakubariki na mibaraka yake ya kweli.
God will bless you with His special plan. Who knows, there are people here whom God will use in these last days to preach all over Tanzania, preach all over Africa, because God has a plan.
Nani ajuaye kuna watu hapa ambao Bwana atatumia siku hizi za mwisho kuhubiri Tanzania yote, kuhubiri Afrika yote, maana Bwana ana mpango.
Just like He has used me.
Kama alivyonitumia mimi ambaye ni mwenye dhambi kupita wote Fiji, na leo niko Afrika, nimetakaswa kwa damu yake.
I'm a great sinner in Fiji. But here am I in Africa. I'm cleansed by His blood. He gives me the Spirit of God.
Amenipa Roho wake Mtakatifu, na Roho wake ananitumia.
And the Spirit uses me. And He can also use you wherever you are listening.
Atakutumieni ninyi pia mkijitoa kwako. Mahali popote unaposikiliza.
The song is about to finish.
Wimbo umekaribia kuisha sasa.
God asks you again.
Bwana anakuita tena.
Invite you.
Mkaribishe.
Come, my son.
Njoo mwanangu.
Come, my daughter.
Njoo binti yangu.
Come.
Njoo, Yesu anakuita.
Come, my sister.
Njoo dada yangu.
Come, my brother.
Njoo kaka yangu.
Jesus loves you.
Yesu anakupenda hivyo ulivyo na uje.
Jesus loves you so much.
Yesu anakupenda sana hivyo ulivyo na uje kama hujabatizwa.
I'm about to pray.
Sasa ninakaribia kuomba.
Jesus loves you.
Yesu anakupenda.
Is there anyone else?
Je, yuko mmoja?
For the last moment,
Kwa wakati mwingine tena.
is there anyone else
Yuko mmoja mwingine yeyote anahitaji kufanya upatano na Bwana kwa njia ya ubatizo?
to join these men and women of God?
Ajiunge na hao wanaume na wanawake wa Mungu, ili leo mbingu zifurahi sana.
Today heaven rejoices. I am filled with joy.
Nimejawa na furaha sana moyoni.
I am filled with happiness
Ninajawa na furaha sana
because Jesus has marked and sealed these 8 people from Kwamorombo.
kwa sababu Yesu ametia muhuri watu wake 8 wa Kwamorombo.
May God bless you.
Mungu awabariki sana wote 8 mliopo hapa.
All of you, all 8. Let's pray.
Tuombe.
Dear Lord Heavenly Father, we give glory, we give honor, we give praises to you alone today.
Baba yetu mwema wa mbinguni, tunatoa utukufu, tunatoa heshima, tunatoa sifa kwako peke yako leo.
Through the might and the power of your Holy Spirit, 8 people have given their lives to you.
Kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu, watu 8 wametoa maisha yao kwako.
I commit their lives to you.
Ninatoa maisha yao kwako.
Thank you for your assurance today that they now belong to you forever,
Asante kwa uhakika uliotupa leo kwamba wao ni mali yako milele na utawalinda.
that you will protect them. Thank you for the Holy Spirit you will give to them today
Asante kwa Roho Mtakatifu atakayewamwagia leo, atakayewahakikishia
as a guarantee that they are assured of a place in heaven.
kwamba wana nafasi mbinguni.
I pray that you will continue to fill them with your Spirit.
Ninaomba udumu kuwajaza Roho wako Mtakatifu.
Your Spirit will guide them and lead them every day to give them strength and courage, that whatever the devil plans to use against them, it will be nullified, it will be destroyed, it will be weakened, because you live in them.
Roho wako aongoze kila siku, awape nguvu na ujasiri mwingi. Kila shetani atakapowatumia watathibitisha na kukataa, watakanusha, itatiwa udhaifu, maana wewe unaishi ndani yao.
Thank you for the angel who is writing names in the book of life today.
Asante kwa malaika anaandika majina kwenye kitabu cha uzima leo.
That their 8 names will be written in that book of life.
Majina 8 yataandikwa kwenye kitabu cha uzima, na utakapokuja hawa 8 watakuwa pamoja nawe katika mawingu ya mbingu, na wataenda pamoja nawe wajipatie furaha na amani na furaha milele na milele.
And when you come, these 8 will be there with you in the clouds of heaven. And they will go with you to have joy and peace and happiness forever with you. Thank you so much for their lives.
Asante sana Mungu kwa maisha.
I pray that you'll bless their families, bless their homes.
Ninaomba bariki familia, bariki majumba yao.
For those who work, bless their work.
Wale wenye kazi wabariki kazi zao.
For those who are studying, bless their study.
Wanaosoma wanafunzi wabariki masomoni,
And for those who are staying at home, be with them also at home.
na wale wa nyumbani bariki wakiwa nyumbani.
I pray that you fill them with double portion of your Spirit.
Naomba wajaze Roho wako watumie kwa nguvu siku za mwisho,
Use them mightily in the last days. As you use them wherever you will take them, that more people will come to know Jesus.
unapowatumia popote utakapowatuma, kwamba wengi wakujua wewe Yesu, wengi waujua ukweli, ili wote tuandaliwe kwa safari njema utakaokuja kutuchukua nyumbani.
More people will come to know the truth, so that we can be prepared for that wonderful journey. And you will come and take us home. Bless all our church members.
Bariki washiriki wetu wote kanisa, bariki mchungaji, mkalimani na kila mmoja.
Bless the pastor, translator, and everyone. Bless the trip to the baptismal place.
Bariki trip ya kwenda kwa ubatizo, uwe pamoja nasi tunaposafiri kwenda kubatizwa, na uturudishe tena mchana mpaka kufungwa kwa sabato yako.
Be with us there and lead us again in the afternoon until the close of Sabbath. Once again, Lord, forgive our sins.
Tena utusamehe dhambi zetu, tumeomba.
We give you glory and honor and praises to be yours alone.
Tunakupa utukufu, heshima na sifa viwe vyako milele.
Bless all the singing groups.
Bariki vikundi vyote vya uimbaji.
May your name be glorified.
Neno lako, jina lako litukuzwe.
In Jesus' wonderful name we pray.
Katika jina la pekee tunaomba la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki sana.